Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Tazama ulivyokonda, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Haya ni maneno ya Dina. Anamsemea Kiwa. Walikuwa nyumbani kwa Dina na tukio ni kwamba Kiwa alikuwa amefika nyumbani kumjulia hali mama yake. Na mamake alikuwa akiondoa vyombo mezani, kisha akamuuliza mwanawe ikiwa hivyo ndio umekula mwanangu? Naye Kiwa akasema kwamba tumbo lenyewe liko wapi la kula sana. Dina akamjibu mwanawe kuwa hata mtoto hawezi kuguzaguza jinsi alivyofanya Kiwa. Anamshangaa sana. Ni kama anayekiogopa chakula. Naye Kiwa anakataa akisema kwamba tumbo lenyewe limefanya mazoea na ardhi ya kulimwa ili kuzalisha chakula iko wapi? Anauliza hivyo. Na hata ingekuwa tunaona kwamba mvua imefanya ugeni. Na hivyo anasema kwamba ni wakati wa kujifunga masombo. Naye mamake anamwambia masombo hufungwa kama walau mtu ametia kitu mdomoni. Na licha ya kwamba hali ni ngumu, hawajafikia kiwango cha kukosa mlo wa kimsingi. Na ni kweli hawawezi kumudu viliwa vya samli, lakini hawawezi kuishi kama watu ambao wamezongwa na njaa. Ndipo pale anamwambia mwanawe kuwa aangalie jinsi alivyokonda na anaelekea kushindana na ng'onda. Ng'onda ni aina ya samaki ambaye amekatwa katikati aweze kukaushwa. Mbinu inayojitokeza pale mwanzo ni tashbihi, unaelekea kushindana na ng'onda. Anatoshanisha kukonda kwake Kiwa na ng'onda. Pia kuna swali balaa, hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini? Alafu kisha kuna maudhui ya mabadiliko. Kwanza mvua imeadimika, hakuna ardhi tena ya kulimwa ili kuzalisha chakula. Na kwamba dunia ya leo haithamini kimo bali inathamini akili. Na pale Kiwa anatoa mfano wa Neema ambaye ni kifefe lakini chuma cha reli. Wanafunzi wengi hukanganyikiwa na dondoo hilo na dondoo hili ambalo ni maneno ya Sara akielekeza kwa Asna wakiwa chumbani mwa Asna. Dondoo lenyewe linasema mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Na tukiangalia muktadha wenyewe ni kwamba Sara anamwambia Asna kuhusu anamuuliza mwanzo, usalama gani huo na dhiki hizo zote? Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Walikuwa nyumbani kwa Asna, ni asubuhi na Sara ameketi kwenye kigoda. Asna huku akipika uji. Nakumbuka kwamba hakukuwa na mwangaza pale wa umeme, bali walikuwa wanatumia taa ya chini. Na pale wakiendelea kupiga gumzo, Asna akasema, mama, mngeyafuata hayo hata msingefikiria kutupa elimu. Hiyo taabu yote mliojipa kutusomesha ina faida gani kama tutarudi huko vijijini na kuishi kama yeyote yule? Maisha ni kujaribu kwa akina sisi mauluku taabu. Sawa na mtu aliyetapatapa kwenye mafuriko. Lazima kushikilia chochote na popote, mradi upate kusalimika. Na kule kusalimika ni kwamba unaweza kupata angalau Mambo ya kimsingi kama malazi na kadhalika, chakula. Na ndiposa Sara anamuuliza mwanawe usalama gani huo na dhiki hizo zote. Kumbuka mtu analipa kodi ambayo inatosha kulipa vyumba viwili katika mitaa mingine. Pia ameweza kusoma, hiyo ni dhiki. Pale mbinu inayojitokeza ni swali balaa, usalama gani huo na dhiki hizo zote? Na pia mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda. Ulivyokonda kama ng'onda ni tashbihi, inaonyesha mshabaha baina ya kukonda kwa Asna na ng'onda. Maudhui yanayojitokeza pale ni malezi mwanzo. Sara anatueleza kwamba aliweza kumlisha mwanawe mchicha wa kuchemshwa na sima baridi, na mtoto wake akapata siha na sura ambaye ni Asna. Pia tunaona mabadiliko kuwa zama zile hazifanani na zama za leo. Hivyo kwamba hata sura ya kitambo ilikuwa ni kwamba mtoto aweze kuwa amenenepa. Hivi sasa wengi wanang'ang'ana kuwa kama watu ambao wamekonda. Wanashindwa. Na Sara anacheka akisema watoto wa siku hizi wajinga kweli, mnang'ang'ana kuwa vivyepe tu, eti ndio urembo huo, njaa tupu. Nafasi ya mwanamke katika jamii kwamba anafaa awe ni mlezi wa wanawe, na pia tunaona kuzumbua kwa riziki kwa Asna, yu mbioni, lakini natija yake ni haba. Hicho kinakuwa pia ni kinaya kwa muda mfupi. Na tunaona dondoo hizi mbili zinaweza linganisha. Hivyo lazima mwanafunzi awe makini. Kumbuka mimi nimekuwa mwalimu wako Bi Kerubo kutoka Teachkrest. Endelea kutusikiza, uweze kushare, kusubscribe na kucomment ili uweze kujifunza zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.